Timu ya Chelsea baada ya kupigwa kupigwa na kupigwa mechi tano mfululizo hajafunga hata bao. Mafans wa Manchester wakasema wameongea mengi, lakini leo finally Chelsea imeshinda bana. Umeonaje Chelsea? Umeonaje mechi?
Okay, mimi nilikwambia hii weekend mi niko sawa. Na first and foremost I want to congratulate Chelsea for capturing 3 points, then wako kwa finali. Good work. Na mimi nasemanga uzuri wa kufuta coach ndio hiyo.
Wanasema uzuri wa kufuta coach Man U wanajua. So endelea.
Sasa Chelsea ni kama wanafuata hiyo orodha. Na msikuwe na haraka ya kumpea coach ati permanent coach. Ah ah, some rada ya Manchester. Akuwe caretaker hadi season iishe ndio muende kwa uwanja kutafuta coach. Sasa Chelsea on my side nilikuwa naomba Mungu aliye mbinguni Chelsea washinde hii kikombe. Wa nini washinde hii mechi ya leo. Ili on date 16th tunaweza kuwa na a very good final kati ya Man City na Chelsea. Kwanza kwa watu wa SuperSport wako na kitu ya ku advertise, watu wa hall kuna kitu ya kuchukua kwa wananchi. Sisi kama content creators tuko na kitu ya kusema. Sasa Mungu amejibu maombi yangu. Asanti Mungu, nakushukuru. Kitu ya pili, I'm warning Man City players. This underrating team Chelsea, don't underrate them. I know them when they are there in the final, they are another team, not Chelsea that you know. Wanafichanga kucha, lakini wakishafika wanatoanga kucha ya paka. Unajua paka akitoa kucha ndio utajua ni paka. Chelsea, usi underrate Chelsea, Man City. They are very dangerous team. They might, underline my word, they might lift that trophy. Na si tafadhali, wanaweza chukua hii kikombe.
So kwa game ya leo, sijui umeona Chelsea wamefanya nini geuzi yenye unaona kwa imesababisha pengine wakapata matokeo mazuri kwa leo?
Okay, kitu ya kwanza Chelsea wamefanya, wamefukuza nani, Rosemary. Rosemary ndio alikuwa shida ya Chelsea. So unaona wamefukuza coach hadi nani João Pedro ametoka kwa injury. Wewe ulisikia hiyo news? Eh?
Au na Palmer walikuwa wameenda injury.
Au na Palmer walienda injury juu ya huyu nini. Kitu ya pili, ingekuwa huyu Rosemary, hii sub yenye huyu jamaa ametoa Garnacho na ametoa nani Lavia katikati ya uwanja. Huyu jamaa hangetoa Garnacho, angetoa Chalobah alete Delap. Unaona? Hiyo ni changamoto. Angetoa Lavia maybe alete huyu nini Hato kwa midfield. Na hiyo ni changamoto. Chelsea na hii huyu interim coach anaitwa nani? Shikilia tu hapo hapo.
McFarlane.
McFarlane, kitu yenye umefanya mzuri, umeona kosa ya Chelsea. Chelsea wameanza game nzuri. Congratulations nani Enzo Fernandez. Yani tunatakanga hiyo mentality ya team. Alafu hiyo spirit ya captain. Amevaa handbag akawin. Akakuwa man of the match, akafunga bao, akaonyesha leo mimi ndio captain. Sasa nimeshukuru, tuta watch game nzuri sana, lakini kabla waende pia wajue kesho ni Monday. Hata kama watu wa EPL wako na nia mbaya ya Manchester.
Huyu matokeo ameanza kuleta ni ya kesho. Wacha tuongelee. Watu wache kuongelea. By the way, player gani amecheza vizuri?
Leo si Enzo Fernandez, man of the match.
Umempenda Enzo Fernandez.
Nimependa mechi yake na Caicedo, lakini hatuwezi pea Caicedo juu hajafunga. Sasa Enzo man of the match ni yake.